Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Samaki wawili na mikate.
Mitano.
Samaki wawili na mikate mitano.
Amen.
Mikate mitano nimekuambia ni huduma ngapi?
Tano.
Kufuatana na mwezi wa tano.
Watano. Amen.
Na huduma hizi tano ziko kwenye kitabu cha Efeso sura ya 4 na mstari wa 11. Utaandika, utasoma kwa wakati wako.
Yes.
Lakini pia samaki wawili.
Amen.
Samaki wawili waliwakilisha maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kati ya viumbe waliojitolea kuwa kitoweo katika afya ya mwanadamu ili aweze kuitimiza hatima yake toka utoto na utu uzima, kuna ng'ombe, kuna kondoo, kuna mbuzi, wanyama wa kufugwa, lakini pia kuna samaki.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ni viumbe waliojitoa muhanga kama chakula ili kuwafanya watu walioitwa na Mwenyezi Mungu katika safari yao ya kuishi waweze kuwa na afya njema ya kutimiza majukumu yao na kutafuta uchumi, kutengeneza uchumi ulio imara na kufanya karama na vipawa vilivyoko ndani yako viweze kuinuka.
Amen. Amen. Yes. Amen. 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 Amina.
Ndio maana kuna samaki katika maandiko walikatazwa kuliwa, lakini pia kuna wanyama walikatazwa kuliwa.
Amen. Amina.
Wanyama wasiogawanyika kwato, wanyama wasiocheua, wanyama kama nguruwe hawakuruhusiwa kula wakati wa mtu mwenye kubeba kusudi la Mungu au ambaye anahitajika muda wote kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu kama ofisi ya utendaji kazi wa Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Hapaswi kula nyama ya nguruwe kila wakati, au samaki wasiokuwa na magamba ambao tunaita kama ni kambale au sangara,
Amina. Amen. Amina.
hasa unapokuwa kwenye maombi ya kufunga au unapokuwa katika huduma ya muhimu.
Amen. Yes.
Kulikuwa na vyakula maalum, wapakwa mafuta au wanadhiri wa Mungu
Amen.
walitengewa vyakula maalum kwa ajili ya kuweza kulea vipawa vilivyopo ndani, kuwapa muda mrefu wa kuishi, lakini kuwapa wepesi wa mwili kufanya kazi usiku na mchana bila kuchoka.
Amen. Yes. Amen.
Kuna vyakula ukivila usiku unazidiwa nguvu, huwezi kukesha, huwezi kuomba.
Ndio. Amen. Amina.
Na ndio maana unaona silaha mojawapo anayoitumia shetani ni kuwalisha watu vyakula usiku.
Ndio. Amen.
Hii ni silaha mojawapo katika vita vyake, kukuzoofisha ili anapoinua vita ukose viwango vya kutosha au uwezo wa kutosha wa kukabiliana naye.
Yes. Amen. Amina.
Na yoyote aliyekulisha chochote kife ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Mwenyezi Mungu Anapotupa ibada ya vyakula, mfano mafuta na asali,
Yes. Amen. Amen.
ni vyakula ambavyo katika mwili kwa kawaida vina virutubisho katika miili yetu.
Yes. Amen.
Kawaida kabisa mafuta pamoja na asali, na pia ni dawa katika mwili wa mwanadamu.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Kabla hakijatumiwa kiroho, kimwili pia ni vyakula vinavyotengeneza afya ya mwanadamu.
Ndio. Amen. Amen.
Unaitika taratibu, kuna mahali umelogwa.
Amina.
Sasa ni muhimu sana ukafahamu Mwenyezi Mungu aliweka karama ya uponyaji.
Amen. Ndio.
Ndio maana afya ni dawa.
Amen.
Ukiwa na afya njema hauwezi kuvamiwa na magonjwa ovyo ovyo.
Yes. Amen.
Afya ni dawa mojawapo katika maisha yako.
Amina. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ukiwa na afya njema, ndio maana Paulo anasema, amini Yohana, wapenzi, kadiri ambavyo roho zenu zifanikiwavyo, vivyo hivyo mfanikiwe katika mambo yenu yote na kuwa na afya njema.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Manake kawekeni mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini?
Yes. Afya.
Afya.
Yes.
Afya ni jambo la muhimu kwa mtu anayeipigania hatima yake.
Amen.
Ni lazima uwe na afya ya kutosha. Sema amina ya radi.
Amina.
Ukisumbuliwa na magonjwa, ukawa na mapungufu ya milo, mlo kamili, manake performance yako ya kazi inashuka, kwa sababu huwezi kufanya kazi kwa nguvu inavyotakiwa.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Lakini pia sema amina ya radi.
Amina.
Lakini pia afya yako itakuwa haikuruhusu, inashusha nguvu yako ya kufanya kazi na uzalishaji wako unashuka vile vile.
Yes. Amen. Amina.
Sema amina nzuri zaidi.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine zaidi.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kuona karama ya Mungu ya uponyaji aliitumia kupitia vyakula na kupitia vinywaji.
Yes. Amen. Amen. Amina.
Sasa kwa sababu leo hatuna muda wa kutosha, hatuwezi kuzungumzia vyakula vingi na vitu vingi ambavyo vinavyotumika kiroho pia kukufikishia uponyaji au afya, lakini tutavizungumzia vile ambavyo tumevisoma hapa.
Yes. Amen. Amina.
Okay, samaki wawili hawa. Samaki wa kwanza ni samaki wa Agano la Kale, ambaye kwenye kitabu cha Yona sura ile ya kwanza na mstari wa 17, samaki huyu ni kiumbe anayewekwa tayari kuwameza watu ambao wameshindwa kujua ni nini Mungu alichowaitia duniani, au wamejua lakini wamelefti, wameacha, wamekataa,
Yes. Amen. Amen.
wamechagua kufanya kitu kingine zaidi ya kufanya kile ambacho Mungu amewaitia. Ni watu wengi sana wamemezwa na samaki wa aina hii.
Amen. Amina.
Samaki anaweza akawa ndoa yako.
Amen.
Ulikuwa na kipaji, ulikuwa na karama, ulikuwa na kipawa.
Yes.
Baada ya kuolewa na mtu ambaye anapendi maendeleo yako au mafanikio yako, anakuzuia kwenda kukilipua kile kipaji chako kiweze kuzalisha.
Amen. Yes.
Anakuzuia. Unawezekana mfanya biashara, unawezekana una kipawa cha Mungu, ni muombaji, na huo ugomvi ni mkubwa sana, watu hawauoni, lakini upo, ni mkubwa sana.
Amen. Amen. Amina.
Unapoitwa na Yesu, mume wako hajaitwa, lazima kuwe na ushindani kwenye hiyo ndoa.
Amen. Yes. Amen.
Anakuambia chagua kimoja, chagua kwa kuhani Musa au chagua ndoa. Sema amina ya radi.
Amina.
Sasa amekosea, sio kwa kuhani Musa, ni kama anakuambia chagua Yesu au chagua ndoa.
Amen.
Sasa ndoa ni Yesu.
Amina.
Ndoa ni Yesu.
Amen.
Mume mwema mtu hupewa na Mungu, na mke mwema mtu hupewa na nani?
Amen.
Na Mungu. Na ajipatiaye mke mwema amepata kibali.
Amen.
Ni kibali, sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo mtu anapokuwa against kipawa chako au wito wako, manake amekuwa kinyume na Mungu.
Amen. Amina. Ndio.
Na hili lilitokea kwa Yusufu na Mariamu.
Amen.
Yusufu alipogundua Mariamu Amechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Hakikuingia akilini kwake.
Yes.
Asema Roho Mtakatifu alikuwepo toka mababu na mababu huko.
Amen.
Hatujawahi kusikia amempa mtu mimba.
Amina.
Wewe ndio umekuja Agano Jipya hapa, ndio unataka kujifanya bingwa kuliko wote wa kina Ibrahimu na watu. Umepata mimba kwa Roho Mtakatifu kivipi?
Amen.
Akasema mimi cha kufanya ili kukulindia heshima yako, mimi sitatangaza chochote, lakini mimi na wewe tunaachana.
Yes. Amen. Amina.
Akakimbia.
Yes.
Mariamu akamwomba Mungu, akamwambia nahukumiwa kwa jambo ambalo wewe ndio uliolisababisha.
Amen. Amen.
Huyu jamaa tumefika naye mbali, wewe ndio uliyemleta, na kama ni kwa akili zake au ni mizimu inamfukuza, nenda ukamrudishe.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Mungu yule yule aliyemtuma malaika kuitambulisha mimba katika mwili wake akamfuata tena Yusufu katika ndoto akiwa ukimbizini.
Amen. Yes.
Akamwambia usihofu kumchukua Mariamu mke wako, kwa sababu mimba alionayo sio ya mwanadamu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen. Yes. Amina.
Na wewe Mungu amekuamini, ndio utakayemlea huyu mtoto.
Yes. Amen.
Yusufu akarudi.
Hey.
Alikuwa ameshavunja mahusiano, na kwa sababu alikuwa mcha Mungu hakumchafua.
Amen. Ndio.
Ni tofauti na sasa hivi watu wakiachana wanachafuana vibaya sana.
Amen. Yes. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Tena sio kuchafuana, wanataka afe kabisa.
Amen.
Mimi sinapokea maombi mengi.
Yes.
Mimi nasoma kila bahasha inayoletwa kwangu, iwe ya sadaka, iwe ni hizi zinazotolewa hapa, ziwe zote, lazima nifungue kila moja niangalie.
Amen. Amen.
Wamama wengi, kuna yule baba ameniacha akate moto, amechukua mwanamke mmoja akate moto. Sema amina ya radi.
Amina.
Ngoja nikuulize, nikwambie jambo. Uko tayari kusikia? Kila tatizo linalotokea kwenye maisha yako, kabla hujafanya maamuzi, jiulize umechangiaje kwenye hilo tatizo mpaka likatokea.
Yes.
Na ukishagundua umechangia, muombe Mungu rehema.
Yes.
Kwa sababu kuna maombi unaweza ukaomba mabaya yakaanza na wewe.
Amen. Yes.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo, chini ya mbeba maono, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho,
Lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen.
miujiza,
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka.
Hakuna kabisa.
Umepotea kabisa.
Kabisa.
uponyaji,
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
unabii.
Mkono huu nimekupa ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Yes.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Bwana Yesu atukuzwe. Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Mhagama.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Wa kwanza, dadangu mimi anaishi UK. Alikuwa tangu aolewe, alikuwa na miaka kama 16 hivi Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Amefunga harusi kabisa kanisani.
Miaka 10 kwenye ndoa.
Miaka 16. Lakini hakufanikiwa kupata mtoto.
Miaka 16 kwenye ndoa bila kupata mtoto.
Kupata mtoto. Sasa kuna siku moja nilikuwa nimekuja hapo kwa mara ya kwanza. Ilikuwa ni siku ya kuvuka mto wa moto.
Sawa.
Unaona sasa. Basi nikamwambia sister, nikamwambia mimi nimefika.
Labda sasa tukiacha story nyingi twende kwa kifupi kwamba ukaja kwenye ibada kuvuka mto wa moto.
Nikaja kwenye ibada kuvuka mto wa moto.
Manako ukamwakilisha kwenye ile ibada.
Nikamwakilisha kwenye ile ibada.
Baada ile ibada nini kimetokea?
Baada ya ibada kuvuka mto wa moto. Baada ya kuvuka pale ndio juzi kanipigia simu kwamba ameshakamata ujauzito.
Kapokea ujauzito.
Ameshapokea.
Yaani yuko Uingereza. Kwa miaka 16 kwenye ndoa bila mtoto.
Bila mtoto.
Kwa hiyo ukaja hapo ukamuungamanisha kwenye maombi.
Nikamuunganisha kwenye maombi.
Ulipovuka tu mto wa moto, Amekupigia simu amepokea ujauzito.
Mto tu basi. Ameshapokea ujauzito.
Ungenyanyua tena mikono yako juu ukapiga makofi mengi. Ongeza tena na vigelegele vingine vya kutosha. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili na Alipokuwa kwenye ndoa na kazi alikuwa hana, bwanake ndio alikuwa anafanya kazi.
Yeye pia alikuwa hana kazi.
Yeye mwenyewe alikuwa na kazi.
Ehe.
Lakini vitu vyote vimeenda kwa pamoja.
Kwa baada ya kumuunganisha kwenye maombi amepata kazi pia.
Alipopata akapata ujauzito na kazi akapata hapo hapo.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Gervas John.
Una shuhuda ngapi?
Mimi na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Wa kwanza, mimi nimewahi kuugua nikiwa nimeangukia chooni. Nilipoangukia pale nilidondoka moja kwa moja nikapelekwa Muhimbili, nikakaa chumba cha ICU.
kwamba ulidondoka chooni na kuanzia hapo sasa ukawa umeanza kuumwa.
Ndio. Tangu hapo ndo ukawa ndo mwanzo wangu wa kuumwa.
Ukawa sasa unaumwa nini?
Nilikuwa nimeugua sana kifafa, degedege, kifua, yani nimekuwa na magonjwa mengi.
Ehe. Ehe. Kwamba baada tu ya kudondoka chooni ukaanza kuanguka kifafa, ukawa na kifua pia.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Tangu hapo mwenzangu akaniacha mimi nilipokuwa niko ICU chumba kile cha wagonjwa, mke wangu alinikimbia.
Mke wako akakukimbia, uko ICU, haujielewi kabisa.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Nimekaa hapo muda mrefu nikiwa bado mgonjwa.
Umekaa hospitalini kule muda gani?
Hospitali nikaa mwezi, nikaa wiki mbili.
Wiki mbili ICU. Ehe.
Sasa hapo ndo ni bahati nzuri nikawa nimekutana na mjomba. Sasa mjomba ndo alianza kunihudumia.
Akaanza kukuhudumia sasa.
Ndio.
Ehe.
Aliponihudumia Mungu akanisaidia nikapona moja kwa moja mpaka hapa sasa hivi.
Kwa manake sasa alikuwa na perform hapa Ngomeni.
Yeah.
Alikuwa na perform Ngomeni.
Mimi ndo nilikutana na mjomba live, ndo akanieleza alipo,
Kwamba alipokuja sasa kule kukuhudumia akawa amekueleza.
ndo akanipa nafasi kwamba mimi nakaa hapa, kwa hiyo nikaanza kupata huduma kupitia kwake.
Ehe. Anakuchukulia huduma unapata pia kupitia kwake.
Naam.
Baada ya maombi na vifaa vya kiroho umepona.
Sasa ndio.
Magonjwa yote yameondoka.
Ndio.
Kifafa kimetoweka, kifua kimepona, hudondoki tena.
Ndio. Ndio. Sidondoki tena.
Wewe ungenyanyua mikono yako juu ukapiga makofi mazito. Hebu ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha.
Na shuhuda moja, niliandikiwa barua ya kwenda Muhimbili baada ya kusumbuliwa tumbo kwa muda mrefu, na nimefanyiwa operation hii ya
Operation 8.
8.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Tumbo lilikuwa linanisumbua, 3 za kujifungua, lakini zilizobaki zote tumbo lilikuwa linanisumbua, walikuwa wananiambia nina mawe kwenye
Una mawe tumbo. Aha, kwamba walikuambia figo zako zina mawe.
ndiyo
Na hilo tatizo limekusumbua kwa muda gani?
kwa miaka 13 sasa.
Miaka 13 figo zako zina mawe.
Ndiyo.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya kuwasiliana na dada yangu anaabudu hapa, akaniambia usiende kwanza Muhimbili, uje kwenye madhabahu hii ya Ngomeni, inafanya mambo makubwa.
Sawa.
Kwa hiyo nilivyokuja hapa tarehe 28 mwezi uliopita Ijumaa, nikawa kwenye mkesha, ndio ibada yangu ya kwanza kuja hapa.
Ndio.
Kwa hiyo leo ni siku yangu ya 3.
Ehe.
Madhabahu hii inatisha.
Ndio, nini kimetokea?
Kwa hiyo Jumapili pia nikaja kuabudu hapa, wakanielekeza wahudumu hapa, nikachukua vifaa vya kiroho nikatumia kwa wiki moja.
Ehe.
Majuzi nikaenda Muhimbili, tukawa tunabishana na daktari, nikamwambia mimi sitaki tena kufanyiwa operation.
Ehe.
Daktari akasema hapana, majibu yako mbona yanaonekana kabisa kweli una mawe matatu, kulia mawili, kulia mawili, kushoto moja.
Kwenye figo. Figo zote mbili zilikuwa zina mawe.
Ndiyo, mawili moja.
Figo ya kulia mawe mawili, figo ya kushoto jiwe moja. Ehe.
Kwa hiyo akasema haina haja ya kurudia tena CT scan. Nikasema mimi natamani nisitaki tena kufanya CT scan. Natamani kufanya CT scan baada ya kutumia vifaa vya kiroho.
Sawa.
Tukabishana sana. Mwisho wa siku akasema utaingia operation. Kwa hiyo juzi wakanifanyia operation. Tulipofika theater, ile operation ina maana wewe mgonjwa unaangalia pale kwenye video.
Ehe.
Akawa anasema mbona sioni mawe?
Hey.
Na mimi nikawa nasema damu ya Yesu niokoe. Akaendelea tena akasema upande wa kulia sioni mawe mawili.
Ehe.
Akaenda upande wa kushoto akasema sioni tena mawe.
Yote yametoweka.
Ndio.
Wewe ungenyanyuka kwenye kiti chako, hebu chapa makofi yenye ujazo, sindikiza tena vigelegele vikubwa. Ehe.
Akasema siamini, basi uende wodini, ambayo jana nimeenda wodini, nimelala. Asubuhi Kwenye mida ya saa 5 nikapelekwa tena kucheki mawe, hakuna.
Hakuna kabisa. Figo ziko vizuri.
Ndiyo, yani juu jana ndo nimetoka wodini, nimekuja kumshuhudia Mungu wa Ngomeni.
Umepona kabisa.
Nimepona kama mnavyoniona.
Ungenyanyua tena mikono yako juu kapiga makofi mazito, sindikiza tena vigelegele vingine vya kutosha, sema tena amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Juliana Mpuka.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda moja. Kupitia lile jiwe jeupe.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili 23. Jumatatu nikafatwa nyumbani kwamba kuna mgonjwa. Nikabeba lile jiwe jeupe.
Ndio.
Nikaenda mpaka nyumbani kwa huyo ndugu yangu. Kufika pale nikamuuliza nini kinakusumbua?
Sawa.
Akatoa ziwa moja. Akaniambia, tizama ziwa linavyotoa usaha. Na wakati huo ana mtoto mdogo anayenyonya. Nikamwambia tulia hivyo hivyo.
Kwa manake sasa ziwa lake lilikuwa na kidonda au lilikuwa na
Halina kidonda sehemu yoyote, Lilikuwa linamwaga usaha ziwa moja.
lakini lilikuwa linatoa usaha.
Nikachukua lile jiwe jeupe. Nikamwambia ndugu yake aliyekuwa naye mle ndani, nichukulie kanga safi.
Ndio. Baada ya hapo
nipe nyundo, nikagonga lile jiwe likatoka vipande na chenga. Nikachukua zile chenga nikampakaza. Kwanza nikaombea kisha nikampakaza.
Ndio.
Nikamwambia nakupa dakika 5. Mtoto ataanza kunyonya. Hapo hapo hatukuchukua muda.
Sawa.
Mtoto akaanza kunyonya na ziwa usaha ukakatika.
Ukakata pale pale.
Pale pale.
Na akawa amepona.
Na akawa amepona.
Sielewi, ungenyanyua mikono yako juu kumtukuza Yesu kwa makofi mazito. Ongeza tena na vigelegele vingine vikubwa. Sema tena amina nyingine nzito.
Zainabu Amiri.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Namshuhudia mtoto wa kakaangu. Mwezi wa 3 alikuwa anaumwa, anaanguka, anapoteza fahamu.
Alikuwa anadondoka kifafa.
Kama degedege. Ikawa imehangaika hospitalini imeshindikana. Nikamleta hapa kanisani siku ya tarehe 9 mwili wa Kristo.
Kwenye ibada ya mwili wa Kristo.
Ya Pasaka. Alipokula mwili wa Kristo akapata nguvu ya kutembea mwenyewe.
Na kuanzia hapo
Kuanzia hapo makuhani wakamwombea.
Na baada sasa kushiriki meza ya Bwana na maombi, nini kimetokea?
Makuhani akaniambia ninunue vifaa vya kiroho. Nilivyomtumia kumhudumia amepata nafuu, amepona kabisa.
Hadondoki tena.
Amepona, haondoki tena, Apoteza fahamu.
kapona kabisa. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine ya kutosha.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.